Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni bwana. Hii ni moja kati ya habari ambazo zime make headline to the maximum, yani ni moja kati ya habari ambazo zimezungumziwa sana huko mitandaoni kutokana na tukio ambalo amelifanya ZUWENA. ZUWENA bwana, tunafahamu kabisa kwamba ni yule bidada ambaye amejipatia umaarufu mara tu baada ya kuonekana mwanzoni kabisa wa mwaka huu katika video ya mtu mzima DIAMOND Platnumz. DIAMOND Platnumz bwana ameachia track mbili, video mbili kali tu kwa mwaka huu hapa 2023, ambapo moja kati ya video hiyo ni ZUWENA, nyingine ilikuwa inaitwa Yatapita. Sasa baada ya Yatapita bwana ikatoka ZUWENA, na ZUWENA bwana ni moja kati ya video ambazo zimewafurahisha watu wengi sana kutokana na vitu ambavyo vimeimbwa mule ndani, lakini moja kati ya watu ambao wamefanya video ile inoge zaidi na ipendeze zaidi ni bidada ambaye ametumika kucheza hiyo nafasi ya ZUWENA, ambaye huyo bidada bwana moja kwa moja mpaka leo hii jina lake limekuwa ni ZUWENA, watu wanamfahamu hivyo mitandaoni, ZUWENA wa DIAMOND Platnumz. Amejipatia umaarufu mkubwa sana. Sasa ZUWENA amefanya vitu vingi tu, tumeanza kuona alikuwa ameanza kupata madili hapa na pale, lakini vile vile ZUWENA bwana akapata fursa ya kuenda kupata nafasi katika upande wa Bongo Movie. ZUWENA akawa mwigizaji. ZUWENA huyo huyo baada tu ya kuonekana katika video ya DIAMOND Platnumz ameweza kupata ubalozi katika kampuni tofauti tofauti. Umaarufu wake umezidi kwenda juu. Sasa ye mwenyewe pia alikutana na DIAMOND mara tu baada ya video kuisha nini, akafanya interview sehemu nyingi sana tofauti tofauti mpaka pale WASAFI, na akakutana na DIAMOND Platnumz na akamshukuru sana kwamba DIAMOND amemheshimisha. So kwa maendeleo ya ZUWENA ni kwamba tunaweza tukasema kwamba yamechochewa sana na DIAMOND Platnumz. Yani DIAMOND alivyompatia fursa huyu bidada kuonekana katika video yake, basi moja kwa moja imemuibua kutoka pale alipokuwepo mpaka sasa hivi alipo, amekuwa na status fulani hivi hapa mjini kutokana na jina ambalo amelipata. Sasa ZUWENA bwana kutokana na hayo yote ambayo yametokea ni kwamba ameonyesha appreciation zake, yani kama vile shukrani na jinsi kama vile kumshukuru DIAMOND kwa jinsi alivyobadilisha maisha yake kwa muda mfupi tu. Ameamua kuchora tattoo ya sura ya DIAMOND Platnumz katika mkono wake wa kushoto hapa begani hapa. Bwana huyu bidada ameamua achore tattoo tena kubwa tu, sio ndogo ndogo, ni tattoo kubwa mno ya sura ya mtu mzima DIAMOND Platnumz. So hii bwana imekuwa ni moja kati ya headline kubwa sana huko mitandaoni. Watu wengi sana wameanza kuizungumzia hii issue ya bibie ZUWENA kuchora tattoo hiyo ya DIAMOND. Picha pamoja na video zimesambaa mitandaoni zikiwa zinaonyesha ZUWENA akiwa amechora tattoo hiyo ya mtu mzima DIAMOND mkononi mwake. Sasa ngoja tuangalie baadhi ya page zimeripoti vipi kuhusiana na issue hiyo ya ZUWENA kuchora tattoo hiyo. Kwa mfano yeye mwenyewe page yake katika page yake yeye mwenyewe ZUWENA ameposti akaandika kwamba asante sana. Ameandika kwamba asante sana DIAMOND Platnumz, Mwenyezi Mungu azidi kukuweka, bila kusahau shabiki zangu mnaoni support, mnaonipenda na msionipenda pia, Mungu awabariki, asante. Hicho ndo kitu ambacho ameandika ZUWENA. Kitu ambacho tumenotice kuhusu ZUWENA ni kwamba huyu dada, japokuwa kutokana na video watu wanachukuliaga zile video ambazo wanafanya au mtu akiwa anaigiza kitu fulani ndio yeye mwenyewe alivyo, lakini kwa huyu hapa ZUWENA ni mtu ambaye ana busara. Kwa sababu kama umeangalia kile kipindi cha WASAFI kuna mshikaji alikuwa anamkandia, lakini ZUWENA hakuonyesha kwamba amemind wala nini, alikuwa yuko very cool. So ni mtu ambaye ana busara kweli. So ZUWENA bwana ameposti hivyo, lakini kuna page tofauti tofauti nyingine pia zimeposti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mtu ambaye ameandika kwamba ZUWENA wa DIAMOND Platnumz amejichora tattoo kuonyesha mahaba au jinsi gani anavyomkubali DIAMOND Platnumz. ZUWENA amechora tattoo ya DIAMOND Platnumz kwenye mkono wake. Hiyo ni page nyingine ameandika hivyo. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana, kweli ZUWENA amekosa kazi ya kufanya kabisa, yani anaharibu ngozi yake kwa kuchora matatuu yasiyokuwa na maana kabisa. Eti kachora tattoo ya DIAMOND Platnumz, muda wa kuharibu ngozi kisa tattoo huwa mnautoa wapi? Huyu ameandika hivyo. Sasa mtu ukisema kwamba hii tattoo ya DIAMOND kwa ZUWENA haina maana, sidhani, kwa sababu DIAMOND ana maana katika maisha ya ZUWENA. Unaweza kusema kwamba DIAMOND amebadilisha sana maisha ya ZUWENA. Ni kitendo tu cha yeye kuwepo katika ile video tu bwana kimebadilisha sana maisha yake. So nadhani yeye mwenyewe ameona kwamba kuna maana yeye kuchora hiyo tattoo na ndio maana akaamua kuichora.
Umeona eh? Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana ZUWENA amechora tattoo ya msanii DIAMOND Platnumz kwenye mkono wake wa kushoto baada ya mpenzi wake mpya. Watu wengi wameshtushwa na jambo hilo. Unaweza kukubali mpenzi wako achore tattoo ya msanii kwenye mwili wake? Huyu ameuliza hivyo. Ya, hiyo imekuwa ni moja kati ya maswali. Huyu ZUWENA bwana inasemekana kwamba ana mpenzi wake, na mpenzi wake ZUWENA amekubaliana na maamuzi ambayo ZUWENA ameyafanya ya kuchora hiyo tattoo katika mkono wake. So watu wameulizwa huko, wamehojiwa kwamba je, wewe ukiwa na mpenzi wako unaweza kumruhusu ajichore tattoo ya msanii katika mwili wake? Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba ZUWENA achora tattoo ya DIAMOND video model wa video ya DIAMOND Platnumz inayoitwa ZUWENA, ambaye anafahamika kwa jina hilo hilo la ZUWENA Platnumz, amechora tattoo ya sura ya DIAMOND Platnumz mkononi mwake. Tattoo hiyo haijulikani ameichora kwa siku ngapi na imemkosti kiasi gani mpaka kukamilika, ila ni bonge moja la kazi nzuri za tattoo. So hivyo ndivyo ilivyo. Yeah, of course ukiitazama hii tattoo bwana na picha ambayo imetumika kwa ajili ya kuichora, huyu mtu ambaye amechora hii tattoo bwana amepita mule mule. Yani ukiitazama tu huwezi ukauliza kwamba hapo umejichora nani. Inajulikana kabisa kwamba yule ni DIAMOND ndiye aliyechorwa pale. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka umsikilize hapa kidogo ZUWENA mwenyewe, kulikuwa kuna mambo hapa alikuwa anayaongea baada ya kuchora hiyo tattoo.
Oa, atisha
Simba.
Oa, atisha Katisha kinoma.
Batman. Katisha sana.
Nyama ni mwingi sana.
Katisha sana. Katisha sana.
Chibu kama chibu.
Chibu kama chibu mtu badi.
Wakamtoa kama alivyo.
Chibu.
Idea. Hatari sana. Gusa tu. Ile no. Mbaya sana. Hatari sana. Next time. Oa, tumetisha tumetisha.
Simba.
Oa, atisha Katisha kinoma.
Batman. Katisha sana.
Nyama ni mwingi sana.
Katisha sana. Katisha sana.
Chibu kama chibu.
Chibu kama chibu mtu badi.
Wakamtoa kama alivyo.
Chibu.
Idea. Hatari sana. Gusa tu. Ile no. Mbaya sana. Hatari.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen na watu wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja tucheki hapa baadhi ya comment chache tu ambazo zimejitokeza. Hapa kuna comment kadhaa hapa zimejitokeza kuhusiana na hili. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba yeye hawezi akamruhusu mpenzi wake ajichore tattoo ya msanii yoyote yule. Kuna mtu mwingine amesema kwamba imagine umemuoa ZUWENA ambaye amechora tattoo ya mwanaume mwingine ila ili tu apate followers. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu dada anajua kuchezea fursa aliyoipata vizuri. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hii yote ni kutafuta kutrend tu. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana tazama, okay, amesema kwamba kwa sababu ya milioni 5, ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema majuto ni mjukuu, akisha kuwa bibi ndio atakapoona kwamba alichokifanya ni jao. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.